Jimmy Wanjigi. Sababu sijui sababu ya nini Jimmy Wanjigi ameshikwa.
Mi hata sijui, but
Ati sababu yeye alikuwa anapeana maji kwa wale ambao walikuwa maandamana kwa amani.
Gen Z, kuokoa Gen Z. Hata vitu wanasema ameshikiwa hapa.
Maandamano ni ngumu, inafaa serikali wa sponsor maandamano.
Allegation ni ati ana hold firearms.
Kama Jimmy Wanjigi amejitolea, anaweza toa maji, anaweza toa chakula kwa wale ambao wana maandamana. Na wewe serikali unapinga. Maandamano ni ngumu kukimbia kutoka asubuhi mpaka jioni. Kama una mwenye anakusponsor uwezani nayo. Sasa kama unajua umeshika Jimmy Wanjigi, we William Samoei Ruto naongea na wewe. Unajua umeshika Jimmy Wanjigi, achilia Jimmy Wanjigi before asubuhi. Sisi kesho tuko kwa hiyo police station. Kesho tuko hapo police station, hapo penye umedetain Jimmy Wanjigi. Achana na Jimmy Wanjigi. Kwa sababu Jimmy Wanjigi, hii economy ya Kenya, Jimmy Wanjigi ndiye ameshika. Na Jimmy Wanjigi hata kwa serikali ya Kibaki, yeye ndiye alikuwa anafanya projects mingi sana. Sasa kushika Jimmy Wanjigi ni kama nyinyi mnataka tukufe hapa Kenya. Kama sahi William Samoei Ruto, wewe vitu unaambia watu, unaambia raia, unaambia Kenya wa kawaida, hutaki kufanya. Yaani uko kila siku unatenga juu ya gari, alafu hizo magari watu wa China, hizo magari mnatengeneza, mko na hiyo shimo ya kusimama juu. Zibeni hizo mashimo. Ruto asipate gari ya kusimama juu. Sasa namwambia William Samoei Ruto, achana na Jimmy Wanjigi. Sisi kesho tuko hapo. Kesho tuko hapo penye Jimmy Wanjigi amekuwa detained. Hakuna hatia Jimmy Wanjigi amefanya. Kupeana maji kwa wale ambao wanamandamana, hiyo si makosa. Sasa makosa yenu ndio inafanya Jimmy Wanjigi ashikwe, na wale mapolisi wanashika Jimmy Wanjigi, nyinyi mnatumika. Mimi najua mapolisi walitumika wakati wa Moi, wametumika wakati wa Kibaki, walitumika wakati wa Uhuru Kenyatta, bado wanatumika mpaka leo. Sasa hii wameongeza Subaru zilitoka China juzi, Subaru kama 150 ya kukimbiza watu wa maandamano. Na mimi namwambia William Samoei Ruto, kununua Subaru si kutengeneza Kenya. Alafu hao watu wa Subaru hawana uniform, hatujui ni mapolisi ama wakora. Sasa William Samoei Ruto, achana na tabia ya Subaru. Sasa Subaru ati wamekubali ati DCI peke yake ndio wakimbie na Subaru. We sasa hii raia ukipatikana na Subaru unawekwa ndani. Sasa hii mambo ya Subaru, mtu anavaa civilian, ako na bunduki, sijui ako na nini, na hajulikani ni polisi gani. William Samoei Ruto aache hiyo tabia. Lakini Jimmy Wanjigi kesho anatoka. Hata kama ako na cash bail, hata kama hana bond, kesho tutamtoa. Haya, ya pili, gavana wa Nairobi 2027.